La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl illa man dhulim wa kana Allahu sami'an aliman. La yuhibbu Allahu al-jahra, hapendi Allah kudhihirisha bisui min alqawl, maneno mabaya, illa man dhulim, isipokuwa yule aliyodhulumiwa. Yani Allah tabarak wa taala hapa anawaeleza Waislamu waumini kwamba haifai kumsema vibaya ndugu yako, haifai kumpa maneno mabaya, kumzungumzia vibaya, kumwombea dua mbaya na kumlani, haifai hivi. Illa man dhulima, isipokuwa yule aliyodhulumiwa. Bimaana yule aliyodhulumiwa, yule madhulumu anaweza kumsema vibaya yule ambaye aliyomdhulumu katika hali ya kumbainisha na kutaka nusra kutokana na ile dhulma aliyofanyiwa. Huyo ameruhusiwa katika sheria. Wa kana Allahu samian alima, na hakuacha kuwa Allah samian, ni msikivu mno, alima, ni mjuzi, maana anajua yaliyomo katika nyoyo zetu. La yuhibbu Allahu aljahra bis-su'i min alqawl, hapendi Allah kudhihirisha maneno mabaya. Bimaana la yuhibbu Allahu an yajhara ahadun, kwamba hapendi Allah kudhihirisha yeyote biqauli su, maneno maovu, maneno mabaya. Illa man dhulim, isipokuwa kwa yule aliyodhulumiwa. Bimaana lakin yubahu lilmadhlum, lakini panahalalishwa kwa yule mwenye kudhulumiwa, an yadhkura dhalimahu bima fihi min as-su, kumtaja yule dhalimu wake, yule ambaye aliyomdhulumu kwa yale ambayo alikuwa nao katika maovu. Liyubayina madhlamatahu, ili apate kubainisha na kuweka wazi dhulma yake anayoifanya, kwamba mtu fulani ni dhalimu, amenidhulumu kadha wa kadha wa kadha. Sheria hapa imempa uhalali huu. Wa kana Allahu samian alima, na hakuacha kuwa Allah ni msikivu na ni mjuzi. In tubidu khairan, na kama mtadhihirisha khairi, au tukhfuhu, au mkaificha, au taafu an su, au mkasamee mabaya, manake au mkasamee ubaya. Fa inna Allaha kana afuwan qadira, bas hakika Allah hakuacha kuwa afuwan, ni mwingi wa kusamehe, qadiran, na ni mwenye uwezo mno kwa waja wake. Aya hii inamuelezea yule ambaye kafanyiwa uovu, kafanyiwa ubaya, alafu akasamehe kwa ajili ya Allah tabaraka. Na ahlul ilm wanasema al-afu inda al-maqdara, kusamehe ni pale utakapokuwa una uwezo wa kuweza kulipiza. Yani yule mtu ambaye alikufanyia ubaya una uwezo wa kumlipiza, alafu ukamsamehe, hii ndio afu madhubuti kabisa. Na mtu ambaye aliofanyiwa vibaya, aliofanyiwa ubaya, aliyodhulumiwa akisamehe, hii inakuwa ni bora zaidi. Na hii ndio utaingia katika ile aya Allah tabarak wa taala aliposema wal afina 'anil nas, katika wale wenye kumcha Allah tabarak wa taala ni wale ambao ni wenye kuwasamehe watu, walkadhimina alghayr, wale wenye kuvumilia chuki, wenye kuzuia chuki zao. In tubidu khairan, na kama mtadhihirisha kheri, manake na kama mtadhihirisha kheri, au tukhfuhu, au taificha kheri hiyo, au taafu an su'in, au utasamehe uovu ubaya, manake mtausamehe. Fa inna Allaha kana afuwan qadira, hakika Allah hakuacha kuwa ni mwingi wa kusamehe, sawa qadira, na ni mwenye uwezo kwa waja wake. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika wale ambao wanamkufuru Allah na mitume wake. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wanataka kutenganisha kati ya Allah na mitume wake. Wayaquluna nu'minu biba'din wa nakfuru biba'd, na wanasema tunawaamini baadhi ya mitume na tunaikataa baadhi ya mitume mingine. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wanataka kujifanyia kati ya hilo njia, waone kwamba hiyo ndiyo njia sawa sawa. Allah tabarak wa taala anasema ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri kwa kweli.
Hao ndio makafiri sawa sawa. Wa'atadna lilkafirina adhaban muhina, na tumewaandalia makafir adhabu yenye kunyongesha yaumul qiyama. Na hawa wanaguswa hapa Mayahudi pamoja na Manasara, ndio wenye sifa kama hizi, watakufanya tafriq, farikisha kati ya Allah na mitume wake. Na katika mitume hiyo hiyo pia vile vile unaibagua, kuna wengine wanaikubali, kuna wengine wanaikataa. Hizi ni itikadi za Kiyahudi na Nasara. Mayahudi na Manasara ndio wenye itikadi kama hizi, sio Waislamu. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika wale ambao wanaomkanusha Allah wa rusulihi na mitume wake. Ai innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi min alyahudi wan nasara, hakika wale ambao wanaomkanusha Allah na kuyakanusha vile vile na kukanusha mitume wake katika Mayahudi na Manasara. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wanataka wao kufarikisha, kutofautisha kati ya Allah na mitume wake. Bimaana bi an yu'minu billahi, kwa kule kwamba wako tayari kumwamini Allah, wayukadhibu rusula, alafu wako tayari kuikadhibisha mitume yake. Watu hawa sasa, kama itakuwa wewe uko tayari kumwamini Allah alafu mitume ya Allah hauko tayari kuiamini, bimaana bado hujamwamini Allah tabaraka, hujamwamini Allah subhanahu. Au unaamini baadhi ya mitume, mitume mingine wewe huko tayari kuiamini, bimaana bado wewe hujaamini mtume wa Allah tabaraka, hujaiamini mitume. Wacha baadhi kumpinga mtume mmoja tuna kumkataa, inahesabika kana kwamba wewe umeipinga mitume yote katika sheria. Wayaquluna, na wanasema, nu'minu biba'dhin, tutaiamini baadhi ya mitume, wanakfuru biba'd, na tutaipinga baadhi ya mitume mingine. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wanataka kujifanyia kati ya hilo njia, manake njia ya kupita, yani kwamba mwenendo wao huo uko hivyo. Baadhi ya mitume wanaikubali, mitume mingine wanaikataa. Unaona kwamba ndio njia sawa sawa hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri wa kweli. Manake ukafiri wao umethibiti katika nyoyo zao, pana shaka wenye itikadi kama hizi. Wa'atadna lilkafirina adhaban muhina, na tumewaandalia makafiri adhabu yenye kutia, adhabu yenye kunyongesha, bimaana adhabu itakaowafedhehesha wao na kuwanyongesha siku ya Kiyama. Walladhina amanu billahi wa rasulihi, na wale ambao walimwamini Allah na mitume wake ambao ni sisi. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, na wala hawajafarikisha, hawajatofautisha kati ya yoyote katika wao. Ulaika sawfa yutihim ujura, hao we punde kidogo atawapa wao Allah malipo yao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, awe Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma. Hapo Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia waumini ambao wao walimwamini Allah na wakaamini mitume wake, na wala hawakutofautisha kati ya yote katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio itikadi sahihi, ndio itikadi ya sawa. Usifarikishe, usibague. Bimaana tuitakidi kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, Isa ibn Maryam ni mtume wa Allah, Musa ni mtume wa Allah na mitume mingine. Tuitakidi hivyo sisi. Walladhina amanu billahi wa rusulihi, na wale ambao walimwamini Allah na mitume wake. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, na wala wasitofautishe kati ya yoyote miongoni mwao. Manake miongoni mwa hawa mitume wasio kwamba wengine kwamba wanawakubali wengine hawawakubali, wakajiingiza katika hiyo itikadi ambayo aliyoitaja Allah hapa katika aya yetu ya mwanzo. Ulaika sawfa yutihim ujurahum, hao we pindi kidogo au wakati muda mdogo atawapa wao Allah ujira wao, bimaana malipo yao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na hakuacha kuwa Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma. Yasaluka ahlul kitab, wanakuomba wewe Muhammad wale watu waliopewa kitabu.
Yasaluka ahlul kitab, wanakutaka ewe Muhammad wale waliopewa kitabu, min alyahudi wan nasara, an tunazzila alaihim kitaban min as-sama, uwateremshie wao kitabu kutoka mbinguni. Wanakutaka hivyo wao. Na hawa wanazungumziwa wale Mayahudi waliokuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimtaka kwamba Muhammad wateremshie wao kitabu kutoka mbinguni. Allah anasema faqad saalu Musa akbara min dhalik, bas hakika walimuomba Musa, walimtaka Musa makubwa zaidi kuliko hayo. Faqalu, wakasema arina Allaha jahara, tuonyeshe Allah wazi wazi. Mababu zao hao, mababu zao waliopita katika zama za Musa, hao Mayahudi walimwambia Musa jambo kama hili. Wewe washangaa kuomba kitabu. Walimtaka Musa kwamba wamuone Allah wazi wazi, maana hao hawana haya hata chembe. Kwa amali gani basi unaifanya mpaka utoka Allah tabaraka wa taala akuthibitishie umuone? Kwa lipi? Fa akhadhatuhum as-sa'iqa, basi ukawachukua wao kelele wa adhabu. As-sa'iqa ikiwa na maana mbili, ina maana ukelele wa adhabu au ina maana ya moto, narun minas samaa, moto unaotoka mbinguni ukawaunguza wote. Zote ni maana hizi. Bidhulmihim, kwa sababu ya dhulma yao. Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat, kisha wakamfanya ndama kuwa Mungu baada ya kujua wao na miujiza iliyokuwa wazi wazi. Fa'afauna an dhalik, na tukawasamehe kwa hilo. Wa ataina Musa sultanan mubina, na tukampa Musa hoja iliyokuwa wazi wazi. Angalia Mayahudi hawa, na hawa ni Wayahudi hawa wale ambao ni atba'u Musa, ndio walikuwa na vituko hivi. Sijui wale ambao wameamua kwamba wao wakatae kabisa, sio ilikuwaje. Yasaluka ahlul kitab, wanakutaka wale waliopewa kitabu, ewe Muhammad, an tunazzila alaihim kitaban minas samaa, wateremshie wao kitabu kutoka mbinguni. Bimaana wateremshie wao muujiza kama vile muujiza wa Musa. Faqad saalu Musa akbara min dhalik, Allah anasema hakika walimuomba Musa kubwa zaidi kuliko hili au kuliko hilo walilokuomba. Faqalu, wakasema arina Allaha jahara, tuonyeshe Allah wazi wazi, manake alania ayanan, bimaana kwamba alifikia hatua wakataka kumuona Allah wazi wazi. Musa mwenyewe pia alifikia hatua hii akataka kumuona Allah wazi wazi, au sivyo jamani? Allah tabaraka wa taala akwambiaje? Lan tarani, hautoweza kuniona Musa hapa duniani, hutoweza kuniona. Kwa sawa, hapa duniani hutoweza kuniona. Faqalu, wakasema arina Allaha jahara, tuonyeshe Allah wazi wazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa akhadhatuhum as-sa'iqa bidhulmihim, basi ukawachukua wao kelele wa adhabu, ukawachukua wao moto, ukawaunguza. Bidhulmihim, kwa sababu ya dhulma yao, bimaana bisababi dhulmihim, kwa sababu ya dhulma zao walizozifanya. Hina saalu amran, zamani walipotaka jambo, laisa min haqqihim, wala halikuwa ni katika haki yao jambo hilo kulitaka. Hii kuonyesha kwamba kuna maneno mengine unaweza ukasema ikawa ni maneno ya kidhulma na kikafiri, Allah akakuadhibu nao maneno kama walivyowakumba hawa jamaa. Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat, kisha wakamfanya ndama kuwa Mungu. Min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat, baada ya kujua wao na hoja zilizokuwa wazi wazi. Al-ijla hapa ni maf'ulun bihi awwal, maf'ulu thani ameondoshwa, bimaana thumma ittakhadhu al-ijla ilahan. Sawa? Tayeb, kisha wakamfanya ndama kuwa Mungu, bimaana kuwa ilaha, bimaana kuwa muabudiwa, Mola. Na hii tashwishi hii walipewa na ule bwana Samiri baada ya Musa kwenda miqat. Sasa Musa akawaacha na Haruni hapa, lakini Haruni hakuweza vituko vya mabwana.
Samiri akaweza kutengeneza ndama yule wa dhahabu, alafu akamtengenezea tundu fulani, alafu akamtegesha kwenye upepo, ikawa ule upepo unaingia pale. Ukiingia katika ile tundu, maana kama inaunguruma namna hii. Sema sikiliza hivi, Mungu wenu wewe. Musa mwenyewe kamsahau, ndio maana kaenda huko, kaacha Mungu huko, mwenyewe kaenda zake huko. Maana hiyo kama Musa anakuja, watu tayari wameshapotea kutoka katika miqat, tayari watu wamepotea. Zile mbao zile za Taurati akaamua aziweke mbali, amfuata ndugu yake Harun, kamkamata namna ndevu za mtikisha. Sasa Harun anamwambiaje? Ya bina ummi la ta'khudh bi lihiyati, usikamate ndevu zangu. Sasa hawa jamaa zako walikurubia kutaka kuniua mimi, na wala usiwape vicheko maadui, kwa sababu mimi na wewe tukipigana hapa, kwa sababu ndugu sisi, maadui watafurahi. Usiwape shamatatul a'da, usiwape vicheko, subiri. Mahalan hadaka alladhi a'taka nafilata alquran fiha mawa'idun wa tafasil. Ka'b ibn Zuhairi alizisema beti hizi kumwomba msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwerevu wa maneno, alimpa maneno Mtume sallallahu mpaka Mtume akavua burda yake, akampinika nalo hapa, chukua hii, sababu Harun ni fasaha na Musa mwenyewe hila analikiri kwamba Harun ni fasaha, huwa afsahu minni, ni fasaha zaidi kuliko mimi. Akapoa maneno akatulia, akatulia. Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat, kisha wakamfanya ndama kuwa mola baada ya kujua wao na muujiza uliokuwa wazi wazi. Fa'afauna an dhalik, basi tukawasamehe kwa hilo, maanake tukawasamehe kwa jambo hilo. Allah tabarak wa taala akapitisha msamaha wake, japo akiwa wamefanya dhambi kubwa la kumshirikisha Allah tabarak wa taala, lakini Allah aliwasamehe tu hivi hivi, la bitaubatihim, kwa kule kurejea kwao. Na toba yao ilikuwa vipi? Toba yao Allah tabarak wa taala anaambia uktulu anfusakum, ziweni nafsi zenu. Ikawa wanauana wenyewe kwa wenyewe, wana kweli kweli, na walikufa watu wengi sana, mpaka baadaye huko mambo yatosha. Ahlul ilm wanasema takriban 70,000 watu walikufa kila mapanga tu, kwa ndio toba yao. Allah amezungumza katika sura al-Baqara, wa ataina Musa sultanan mubina, na tukampa Musa hoja iliyokuwa wazi wazi. Warafa'na fawqahum at-tur, na tukalienua juu yao mlima wa Turi, bimithaqihim, kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi. Unaona hiyo? Wa qulna lahum udkhulu albaba sujada, na tukawaambia wao ingieni katika lile lango hali ya kuinamisha vichwa vyenu chini. Wa qulna lahum, na tukawaambia wao la taadu fi sabt, msipetuka mipaka, msifanye uovu katika siku ya Jumamosi. Wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, na tukachukua kutoka kwa wao ahadi nzito. Hawa ni Mayahudi. Mayahudi baada ya kuwa kwamba wamechukua ahadi kwa Allah alafu ikawa hazitekelezi. Jabal Tur Allah aliling'oa, na habari yake Allah tabarak wa taala amezungumza katika sura Al-A'raf. Aliling'oa alafu ikawa anawapelekea, anawakurubishia katika vichwa vyao. Kila wakienda wana mlima uko hapo, kila unapotembea mlima unawapo, ule mlima unawafuata namna hiyo. Tokea huko nyuma. Kuna sahihi hapa, hii si mchezo hapa, si twafa kweli. Visoi hawa wasone vurugu wanaifanya hapa duniani ni visoi kweli kweli, ndio asili yao. Sawa, ndio asili yao, babu zao mababa zao walikuwa hivyo. Walikulli tiflin biabihi yaqtadi, kila mtoto kwa babake hufuata. Kwa watu washangae katika mambo kama haya. Warafa'na fawqahum at-tur, na tukalainua juu yao Jabali Tur, bimithaqihim, kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi. Wa qulna lahum udkhulu albaba sujada, na tukawaambia wao ingieni katika lango sujada, hali ya kuwa ni wenye kuinamisha vichwa vyenu. Na albaba hapa maana yake ni Bait al-Maqdis.
Kuja kuizungumzia katika aya zitakazokuja huko. Wa qulna lahum, na tukawaambia wao, la taadu fi sabt, msipetuke mipaka, msifanye uovu katika siku ya Jumamosi. Bimaana hawa waliambiwa wasivue katika siku ya Jumamosi, wakavua. Wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, na tukachukua kutoka kwa wao ahadi iliyokuwa nzito. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu.